Bwana asifiwe wanawake.
Amen.
Wanawake.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mje mbele zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tumwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mwanamke ni mtu wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke kama mwanamke ni mtu wa muhimu sana katika familia. Na Mungu ametuumba hivi wanawake kwa makusudi makamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanamke ni mtu ambaye Mungu ameweka majukumu makubwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke wewe ni shujaa. Mungu amewekeza vitu vingi kwa ajili ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta kwamba mwanamke ni mtu anayeweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni sifa ambayo Mungu ametuumbia sisi wanawake. Yaani kuweza kufanya mambo mengi kwa wakati huu mmoja. Makusudi yake makamilifu ni nini? Kwa nini iwe idara ya wanawake? Bwana Yesu asifiwe. Ina makusudi mengi, ina mambo mengi ambayo wanawake kupitia idara hii na kupitia miongozo yetu, yaani tunatakiwa tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna makusudi sita. Bwana Yesu asifiwe. Tuna makusudi sita ambayo wanawake tunatakiwa tutembee nayo, yaani iwe ni dira yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitawaletea kusudi la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la kwanza la idara hii ya wanawake ni kuiletea nyumba baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la kwanza kabisa la idara hii ya wanawake, na mwanamke ambaye hana hekima, ina maana huwa anavunja nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke, ufanyike baraka pale unapoishi. Ufanyike baraka. Kusanya familia yako, fanya maombi pamoja na watoto wako, fanya maombi na familia yako, wapende watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sifa ya mwanamke ni kuwapenda watu. Maana mwanamke tumeumbiwa unyenyekevu, tumeumbiwa roho ya unyenyekevu, roho ya kupondeka. Kwa hiyo kwa sababu ndio maana unakuta unaona kwamba mwanamke ni mtu ambaye anapondeka kwa haraka. Na unakuta kwamba wanawake wengi wanapata neema ya wokovu, japo na wanaume pia wanaokoka. Tunao mahali hapa, tunao wengi sana, lakini wanawake wanakuwa ni kipaumbele sana. Ndio maana hata wakati ule wa Yesu uliweza kuona kwamba wanawake wengi walikuwa wanamfuata Yesu. Wengine wakati amekamatwa, ametundikwa pale msalabani, wanalia, wanalia sana, wanaomboleza wale wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke tumeombewa unyenyekevu. Kwa hiyo naomba ufanyike baraka kwenye familia yako. Fanyika baraka kwenye familia yako. Kuwa mtulivu. Tazama jinsi ya kutatua changamoto katika familia yako. Usiwe mkali kupitiliza mpaka watoto wakakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wakumbatie watoto wako, wafundishe katika njia inayopasa kumwendea Mungu. Leo hii ni watoto wangapi tunaona wanaharibika mitaani, wanafanya vitendo vya ajabu ambavyo havifai. Ni watoto wetu tunawaona hivi. Ushawahi kuona wakati TV hizo ukifungulia unaona ile miziki ya kidunia jinsi wanavyocheza uchi na nini, unafikiri ni kina nani? Ni watoto wetu wale. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuwa anacheza kule ameacha yani tumbo wazi kabisa, lakini ni watoto wetu wale. Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi wanawake, kwa sababu Mungu ametupa macho ya kuona, macho ya rohoni, akatupa na hiyo hekima, akatupa na hiyo nguvu ya wokovu, basi tuwalee watoto wetu katika njia inayopasa. Fanyika baraka katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, muombee mume wako, usiache kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mojawapo ya kufanyika baraka katika nyumba yako. Ombea watoto wako, muombee mume wako sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana tusipowaombea na kuwapenda, wataenda na wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Wataenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaombee sana, tuwaombee sana waume zetu, tuwapende wanawake waume zetu, ni watu wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni juzi kati tu nilikuwa naongea na mama mmoja, alikuwa ni mama tu mzuri, alikuwa ameokoka, lakini hapa katikati ni kuliletea kanisa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wewe kama mwanamke umeambiwa kwamba uliletee kanisa baraka. Mwanamke ni nguzo, mwanamke ni kila kitu.
Mwanamke akipungua katika sehemu fulani, unaona kuna mapungufu fulani. Ukipungua tu pale nyumbani kwako, kama umesafiri kidogo, ukija unaona mapungufu fulani pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaambiwa mwanamke ni kila kitu. Hata kama umewacha baba nyumbani, ni wachache wanaoweza kufanya kama unaweza kufanya wewe. Wamepewa hiyo neema, lakini yani wanawake ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumeambiwa kwamba tuliletee kanisa la baraka. Lipende kanisa lako, liombee kanisa lako, lihudhurie kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke uwe kipaumbele. Unajua mwanamke anakuwa na macho ya kuona kwa haraka kuliko hata wanaume. Wanaume wanaona, lakini mwanamke ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe usipende kukosa ibada. Wewe ni kiungo cha muhimu sana mwanamke ndani ya kanisa la Mungu. Unaweza ukawa umehudhuria ibada na umewahi vizuri mwanamke na ukafika, hata kama kuna wengine waliotangulia, kuna wababa waliotangulia wamekaa kwenye viti, lakini mwanamke, kwa sababu Mungu kuna kitu fulani cha kipekee amekiumba ndani ya maisha ya mwanamke, unaweza ukaona sehemu fulani ukasema, mbona hapa pajakaa vizuri, mbona kile kikapu cha sadaka hakijakaa sehemu sahihi? Lakini kumbuka hapo baba alikuwepo, tena hawajafanya dhambi, wana amani kubwa, yani wako ibadani wanabubujika. Lakini wewe mwanamke ukifika unaweza kuona kitu ambacho hakijakaa sawa. Tumeumbiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke, wewe ni kiungo cha muhimu ndani ya kanisa la Mungu. Tumeambiwa tuliletee kanisa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hudhuria kwenye vipindi mwanamke, usikose. Wewe ni kiungo cha muhimu ndani ya kanisa la Mungu. Na hudhuria kufanya ibada, kufanya mazingira yakae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yakikaa vibaya, hata kama majani yameota huku nje yamepanda na ukuta, saa nyingine watu wakipita unafikiri unaangalia sana wababa. Hawaangalii wababa, wanaangalia wanawake, wanasema hivi hapa kuna wanawake kweli? Mbona sasa kama mazingira yako hivi? Hivi kuna mwanamke kweli? Maana mwanamke mchaji wa Mungu mahali alipo mazingira yanabadilika. Maana kwanza tuna kitu cha tofauti, tuna wokovu. Alafu unyenyekevu umejaa ndani yetu, alafu huruma zimejaa ndani yetu, na ule wito wa wokovu sasa mambo yanakaa vizuri. Wanawake tukizingatia, tukikaa katika mapenzi ya Mungu na katika majukumu yetu ambayo Mungu ametupa kama mwanamke, kwa kweli kanisa litakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu anakutegemea mwanamke. Mwanamke wa Bonde la Baraka, Mungu anakutegemea.